Ndugu zangu katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu, ikiwa leo ni Dominika ya pili ya Pasaka. Leo tunaadhimisha hii Dominika ya pili ya Pasaka ya mwaka A wa Kanisa, ambayo tunaiita Dominika ya huruma ya Mungu. Dominika ya huruma ya Mungu. Dominika hii ilipewa jina lake kipindi ambacho kanisa lilikuwa linaadhimisha miaka 2000 ya Ukristo duniani. Ni katika Dominika hii Mungu anakirimia waamini zawadi ya amani ili waweze kuwa na ujasiri wa kutangaza fumbo kuu la Pasaka, yaani mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ni katika Dominika hii waamini tunapata neema au wanapata neema ya kuvuviwa nguvu ya Roho Mtakatifu ambaye anawasaidia katika kufanya kazi zao za utume, yaani kumtangaza Yesu Kristo mfufuka. Na ni katika uvuvio huo basi waamini wanapata ondoleo la dhambi zao, kazi inayoendelezwa na warithi wa mitume, yaani maaskofu wakisaidiwa na mapadri. Ni katika Dominika hii wasiwasi, mashaka ya kiimani na hofu vinaondolewa, na wote kama Tomaso tunamkiri Yesu Kristo mfufuka tukisema Bwana wangu na Mungu wangu. Ni katika Dominika hii. Masomo yetu katika Dominika hii, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 2 aya ya 42 mpaka ya 47. Somo la pili linatoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote ile sura ya 1 aya ya 3 hadi ya 9. Na Injili ni Injili ya Yohane ile sura ya 20 aya ya 19 hadi 31. Na wazo linalotuongoza katika Dominika hii ni shalom, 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 yaani amani iwe nanyi, amani iwe nanyi. Ni salamu ya kutakiana amani, na ndilo neno alilotumia Yesu Kristo kama tutakavyosikia katika Injili. Licha ya yote tunayopitia, licha ya misukosuko, licha ya mahangaiko ya kibinadamu, ila Mungu anatuambia shalom. Kristo anatuambia shalom, tuwe na amani. Ndugu zangu, naomba tuangalie ili wazo linapata misingi yake wapi. Tuanze na masomo yetu. Kama nilivyosema, somo la kwanza kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 2 aya hii ya 42 mpaka ya 47. Ni somo ambalo linaeleza makuu ya Mungu na nguvu za Mungu zinazoonekana kwa miujiza inayofanywa na mitume. Na hii inaonyeshwa au inajidhihirisha kwa kazi mbalimbali ambazo mitume walikuwa wanafanya. Na hapo uwepo wa Mungu, uwepo wa Kristo mfufuka unaakisiwa na unaonekana na mashuhuda wote ambao wanamfuata Bwana wetu Yesu Kristo wakiwatazama mitume aliyowaacha. Tunaweza kujiuliza, je, hii nguvu ya Kristo mfufuka ilionekana namna gani? Tumesikia katika somo linapatikana hii nguvu ya Kristo ilionekana katika maisha ya jumuiya. Kanisa la kwanza liliishi maisha ya jumuiya, wakikaa pamoja, waliishi kwa upendo na ushirikiano, wakawa mfano wa kuigwa kwa wengi na wengine wakajiunga nao. Hivyo ushirika katika kumega mkate ulikuwa ni taswira ya Yesu Kristo, au ilionyesha uwepo wa Yesu Kristo kati ya watu wake, na watu walimuona huyo katika kumega mkate. Walifanya kile kile alichokuwa anakifanya akiwa duniani. Wasiwasi, hofu na mapungufu au na mashaka ya kila mmoja yalimezwa kwa nguvu ya kijumuiya. Vilema vya kila mmoja vilimezwa na nguvu ya jumuiya. Hivyo jumuiya ilikuwa na nguvu, maana wahenga wanasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Tuombe sana neema, ndugu zangu katika Kristo, ya kuelewa nguvu ya jumuiya ya kila siku. Sisi kama Wakristo wa Katoliki tuna jumuiya ndogo ndogo, na Kristo anatakiwa ashuhudiwe kupitia jumuiya hizo. Tunapokutana pamoja, tunaposhirikishana neno, tunamtangaza Yesu Kristo. Tunapokutana kanisani, tunamega mkate pamoja. Ekaristi ni ushirika wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tuombe sana neema ya kutambua nguvu ya jumuiya katika maisha yetu ya Kristo, maisha yetu ya Ukristo na katika kumshuhudia Yesu Kristo. Jambo la pili, nguvu ya Kristo ilionekana wapi? Ilionekana kwa imani.
Nguvu ya Kristo ilijidhihirisha kwa imani ya watu waliokuwa nayo kwa Kristo kupitia mitume wake. Ndio maana waliweka wagonjwa njiani, vivuli vya mitume ilivyopita waliweza kupona. Na tumesikia miujiza mingi sana ilitendeka, na watu hapo hapo walikuwa na imani na hawa mitume. Hii ndio imani ambayo tunatakiwa tuwe nayo katika kazi ya kumfuata Yesu Kristo. Lazima tuwe na imani kwa wale aliowaacha, kwamba amewaachia nguvu. Huwa nafurahi sana, ni kwa neema sana watu wanajaliwa kuelewa hilo. Wanaenda kwa padri anaomba baraka, aenda kwa padri anaomba ambarikie kisakramenti chake, anabariki nyumba, anabariki wagonjwa, anaomba sala, anaomba patiwe hiki kwa maombezi ya huyu padri. Ni nguvu ambayo Kristo ameiacha katika hawa wafuasi wake. Tusiwe na mashaka juu ya nguvu hiyo. Wakati wote ukiwa na chochote ndani ya moyo wako, mwendee kuhani, mwendee huyu ambaye Kristo amemwacha, uweze kuona nguvu ya Mungu juu yako. Ndugu zangu, ni ukweli usiopingika kwamba udhaifu mkubwa wa kibinadamu umetokana na dhambi. Na sisi katika madhaifu yetu, ndugu zangu, tumwendee huyu Kristo anayeonekana kupitia hawa wafuasi wake, na hapo tutapona, na hapo tutaona neema, na hapo safari yetu ya ufuasi itakuwa nyepesi, milango itafunguka na sisi tutakuwa na amani. Somo la pili linatoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote, kama nilivyosema, ile sura ya kwanza aya ya 3 mpaka aya ya 9. Petro anawapa nguvu ya kiimani watu wa Asia ndogo waliokuwa wanapitia manyanyaso, waliokuwa wanapitia magumu. Anawapa matumaini kwamba Kristo mfufuka atakuwa heri yao. Licha ya kuwa watapitia magumu, wasimame katika imani, wasitetereke, kwa kuwa Kristo yupo nao watamuona katika ulimwengu ujao. Wawe na amani. Ndugu zangu, nami niwaambie tena na tena, safari yetu ya ufuasi si lele mama. Ni safari inayohitaji imani kubwa sana kwa Kristo mfufuka. Tunahitaji kumshuhudia Kristo kwa matendo, si kwa maneno tu, na tutamshuhudia vizuri hasa pale ambapo tutakutana na misaraba au magumu, ndipo hapo tutakapojaribiwa. Tusife moyo, imani yetu inaimarishwa, imani yetu inakomazwa. Kama dhahabu inavyosafishwa, basi imani yetu pia huwa inapata kuondolewa yale makando kando yake na kufanywa kuwa safi wakati wa misaraba. Tuombe neema ya Mungu tuweze kusimama imara, tuwe na amani katikati ya mawimbi, kwa sababu Kristo yupo pamoja nasi. Amani iwe kwenu. Shalom, shalom, shalom. Somo la pili tumesikia, somo la tatu ni somo la Injili ambalo linatoka katika Injili ya Yohane ile sura ya 20 aya ya 19 hadi 31. Ni katika somo hili ambalo tumelisikia mara nyingi sana, tunaona mambo ya msingi sana. La kwanza, kama ilivyokuwa katika somo la kwanza, tunaona nguvu ya jumuiya. Tomaso akiwa nje ya jumuiya na Tomaso akiwa ndani ya jumuiya. Akiwa nje ya jumuiya haoni nguvu ya Mwenyezi Mungu, imani yake inakuwa ya mashaka, lakini anapokuwa ndani anapata neema ya kumtambua Yesu Kristo. Tutambue na sasa tena nguvu ya jumuiya. La pili, tunasikia nguvu ya sakramenti ya kitubio. Kumbe sakramenti ya kitubio iliwekwa na Kristo mwenyewe na aliwapa mamlaka na nguvu mitume kufanya hivyo. Na ni katika sakramenti hiyo tunaonja huruma ya Mwenyezi Mungu. Tusiache kukaribia huruma hii, na tukipata huruma hii tunakuwa na amani. Ni ukweli usiopingika, wale wote ambao wamejiungia sakramenti ya kitubio huwa wanakuwa na amani. Ambao wameonja huruma ya Mwenyezi Mungu kwa sakramenti ya kitubio wanakuwa na amani, wanasikia hii sauti ya Kristo ikisema amani iwe nanyi. La tatu ni katika somo hili mimi na wewe tunapata heri, maana hatumuoni kwa jicho la nyama, ila kwa jicho la imani tunamuona na kumsadiki Yesu Kristo, na kila siku tunapata neema zake tunaposhiriki mwili na damu ya Kristo katika Ekaristi Takatifu, na hapo tunapata nguvu. Hicho kitupe nguvu kwamba Kristo yuko pamoja na sisi. Ndugu zangu katika Kristo, kuna mengi sana tunaweza tukatafakari katika masomo yetu katika Dominika hii ya huruma ya Mwenyezi Mungu, lakini nimesema wazo kuu ni shalom, shalom. Yaani kila mmoja katika maisha yake awe na amani, awe na amani.
Lakini tukiwa na hilo wazo la shalom, naomba tafakari mawazo madogo makuu mawili madogo tu ambayo nitasema hapa: milango iliyofungwa, milango imefungwa, milango imefungwa, milango imefungwa. Hilo ndilo wazo la kwanza ambalo naomba tulitafakari. Ni wazo kubwa sana ambalo tukitafakari vizuri tutaona neema ya Mwenyezi Mungu. Milango imefungwa, lakini ndani mwake sasa ndio hapo tunapata vitu fulani viwili vyenye nguvu sana. Ndugu zangu, hapo tutaangalia kuna milango inayofungwa na milango tunayofunga sisi wenyewe. Hapo tutaiangalia vizuri. Tumesikia katika somo la Injili, ikawa jioni siku ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa. Na ndio hicho nataka tutafakari, milango imefungwa. Sababu gani? Sababu ya hofu ya Mayahudi. Kristo anatokea anawaambia shalom, amani iwe kwenu. Licha ya yote, licha ya milango kufungwa, licha ya hofu, licha ya wasiwasi, licha ya mashaka, Kristo anasema shalom, amani iwe kwenu. Lakini wanashindwa kuelewa. Baada ya siku 8 milango haikufunguliwa, ikiwa imefungwa tena, Kristo anatokea tena katikati, anawaambia shalom, amani iwe kwenu. Milango imefungwa, Yesu anasimama tena katikati. Ndio maana ndugu zangu, naomba niwaambie kitu, milango imefungwa, milango imefungwa. Mwingine anaweza akatafakari kwa namna moja au nyingine hivi, kwa namna moja au nyingine unaweza ukasema, lakini mimi nitatafakari vitu viwili tu hapa. Kuna aina tatu za milango, kuna aina tatu za milango. Milango inayofungwa, milango inayofungwa inaweza ikafungwa na Mungu au wanadamu. Kuna milango inayojifunga katika maisha, milango inayojifunga. Milango hii inajifunga kwa sababu za kiasili, yaani umezaliwa katika asili fulani au nature fulani, milango fulani imefungwa, imejifunga yenyewe. Au kuna mlango unaofunga wewe mwenyewe. Hii ni ya tatu, mlango unaofunga. Lakini leo mimi naomba tafakari milango inayofungwa, milango inayofungwa. Ndugu zangu katika Kristo, milango wakati fulani katika maisha, milango huwa inafungwa. Kila mmoja katika kipindi chake cha maisha amepitia hali hii ya mitume, milango imefungwa, mambo hayaendi au hayaendi vile au yanakwenda vile ambavyo ukutarajia. Labda nilitarajia kupandishwa cheo, lakini milango imefungwa. Nilitarajia kupandishwa mshahara, ila milango imefungwa. Nilitarajia kupata kazi, milango imefungwa. Nilitarajia amani, furaha, upendo katika ndoa, ila kiukweli milango imefungwa. Nilitarajia uhusiano huu utazaa ndoa, ila milango imefungwa. Nilitarajia mtoto, lakini milango imefungwa. Nilitarajia nitafaulu mitihani yangu, lakini milango imefungwa. Nilitarajia biashara zitafanikiwa, lakini milango imefungwa. Nilitarajia kutimiza ndoto zangu, lakini milango imefungwa. Nilisali, nilifunga, niliomba usiku na mchana, lakini milango imefungwa. Wakati fulani tunaweza tukasema kama nabii Yeremia anaposema, tulitarajia amani, lakini hayakuja mema yoyote. Tulitarajia salama, lakini ni vitisho tu. Yeremia ile sura ya 8 aya ya 15, milango imefungwa, milango imefungwa. Kila mmoja katika safari yake ya maisha alishawahi ku experience hiki kitu, alishawahi kuhisi hiki kitu kwamba milango imefungwa. Na ndicho nataka tafakari. Lakini sasa ndugu zangu, tukiwa na hiyo tafakari, kwa nini milango imefungwa? Nani anayefunga milango? Nani anayefunga milango? Namba moja, Mungu anafunga milango. Kuna wakati Mungu anafunga milango. Kiukweli kabisa anafunga milango. Anafunga milango ile ambayo mimi na wewe tunaitamani ili atufungulie milango mingine ambayo ni mizuri zaidi. Mungu anafunga milango. Yawezekana ukatamani kazi hii, Mungu akaifunga ili akufungulie mlango mwingine wa kazi nzuri zaidi. Unaweza ukatamani uhusiano huu ukaamini utakupeleka mbali, Mungu akaufunga ili akutayarishie uhusiano mwingine mzuri. Wakati fulani unaweza ukahisi kwamba kuna ofa fulani umepata, promotion fulani umepata, lakini imefungwa bila wewe kutarajia. Ni Mungu anafunga ili akupe promotion nzuri zaidi. Unaweza ukasema nitafanya biashara hii, lakini Mungu akafunga hiyo biashara ili akufungulie biashara nyingine. Sio kwamba Mungu haoni, bali ana mpango mwingine mzuri zaidi ya huu wewe unaouona. Wakati wake ukifika, utapiga magoti, amini usiamini, na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mtakatifu Francisco Xaveri anasema, amini usiamini, kuna siku utapiga magoti na kumshukuru Mungu, si kwa kile alichokupa, bali kwa kile alichokunyima, si kwa kile alichokufungulia, bali kwa kile alichofunga. Mungu anafunga milango, milango imefungwa. Nataka niwaambie, yawezekana tusijue, ila Mungu anafunga milango mingine ili kutuepusha wakati fulani na hatari kubwa iliyo mbele yetu. Alifunga mlango wa safina ili Nuhu na familia yake wabaki salama. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 7 aya ya 16. Yawezekana hisia zetu, hulka zetu, tabia zetu, matarajio yetu, haraka zetu yanaweza yakawa sababu ya kuangamia kwetu. Na Mungu kwa sababu anaangalia zaidi ya sisi. Sisi tunajua jana, tunaangalia leo, hatujui kesho, ila Mungu anajua kesho yetu. Anafunga hiyo milango ili kutuepusha na hatari kubwa iliyo mbele yetu. Anaweza Mwenyezi Mungu akaona kilio, machozi na anguko lililo mbele yetu, hivyo akafunga milango ili tubaki salama. Katika yote mshukuru Mungu kuwa na amani. Milango imefungwa, ni Mungu mwenyewe amefunga. Wakati fulani Mungu anafunga milango ili afungue mlango mzuri, lakini wakati anafunga milango anataka tukue na tukomae zaidi kiimani, tuimarike zaidi, tuwe watu imara zaidi. Mungu anafunga kwa sababu anajua bado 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 tunaomba na kusali vitu ambavyo hatuna uwezo navyo. Mungu anafunga ili angalau tuimarike, akitupatia tuweze kusimama imara. Wakati ukifika, milango itafunguka, nawe utakuwa na amani. Milango inafungwa, Mungu anafunga milango. Msifu Yesu Kristo. Milango imefungwa. Ndugu zangu, nimesema Mungu anafunga milango. La pili, lazima tutambue wakati fulani kuna watu wanafunga milango. Watu wanaweza kufunga milango, wakufungia tu mlango wako. Katika maisha kuna watu ambao wanaweza kuwa sababu ya milango yako kufungwa. Lazima tukubali roho mbaya, chuki, majungu, masengenyo, basi kuandikia ripoti za ajabu ajabu, imradi tu usipige hatua. Mungu ananyanyua kupitia watu, lakini vile vile shetani vile vile anaweza akatumia watu kuturudisha chini. Kitu cha kawaida. Kuna watu wana tabia za kuwafungia wengine milango, wanafunga tu milango. Unaweza ukaishi kwa huzuni kwa sababu watu wamefunga milango. Unaweza ukaona maisha hayana maana kwa sababu watu wamefunga milango. Unaweza ukaishi kwa wasiwasi na woga kiukweli kwa sababu watu wamefunga milango. Unaweza usiwe na raha kwa sababu watu wamefunga milango. Unaweza ukakosa amani kwa sababu watu wamefunga milango. Tumesikia hawa wafuasi walikuwa na wasiwasi kwa sababu ya wale hofu ya Wayahudi walifanya au walikuwa sababu ya milango kufungwa. Kwa hiyo binadamu wanaweza kuwa sababu ya milango kufungwa. Unaweza kukosa promotion hata kazini kwa sababu tu aliye juu anafunga milango. Ni kitu cha kawaida kabisa, ni kitu cha kawaida kabisa. Lakini naomba niwaambie kitu, naomba niwaambie kitu. Hakuna mwenye mamlaka na uweza juu yako anayeweza kufunga huo mlango milele, haiwezekani. Hakuna anaweza kuzuia kila ambacho Mungu amepanga juu ya maisha yako, haiwezekani. Sisi tuna mwanzo na tuna mwisho. Mwenye mamlaka juu yetu hana mwanzo, hana mwisho. Yeye ni Alfa na Omega. Wakati wake ukifika, atasimama katika mlango uliofungwa na atatangaza amani kwa yule uliyemfungia mlango. Hivyo kuwa makini na elewa hilo. Japo mwanadamu anafunga mlango, ila Mungu yuko juu ya huo mlango. Tumesikia japo milango ilikuwa imefungwa, Kristo alisimama katikati na kutangaza amani iwe kwenu. Ndugu zangu, naomba niwaambie, unaweza ukasoma katika maandiko matakatifu na ukashuhudia hilo. Utaona Yusufu na ndugu zake. Ndugu zake walijaribu kumfungia Yusufu milango, lakini Mungu aliifungua hiyo milango. Tunasikia habari vile vile za Daudi, ndugu zake walijaribu kumfungia milango kina Eliabu, lakini Mungu alisimama, milango ikafunguka. Unaweza ukasoma hizo habari au katika simulizi mbalimbali za watu mashuhuri kama Nelson Mandela, milango yake ilifungwa na wale makaburu, lakini Mungu alisimama katikati akafungua milango na neema zikaonekana. Hapa mfano mwingine, kuna ndugu mmoja anaitwa Sean Stevenson. Yeye alizaliwa na ugonjwa unaitwa osteogenesis imperfecta. Anasema, nilipozaliwa madaktari waliwaambia wazazi wangu kwamba ndani ya masaa 24 nitakuwa nimekufa. Anasema baada ya miaka 35 baadaye, madaktari wale wote walikuwa wamekufa, yeye pekee alikuwa mzima. Waliamini wanaweza wakafunga milango, ila Mungu alifungua. Hakuna mwenye mamlaka juu yako, maisha yako, isipokuwa Mungu pekee. Hivyo milango ikifungwa na mwanadamu, Mungu anafungua. Wakati fulani, ndugu zangu katika Kristo, naomba niseme kiukweli kabisa, unaweza ukajifungia milango. Unaweza ukajifungia milango. Milango imefungwa, lakini la pili, wewe unaweza ukajifungia milango. Unaweza ukajifungia milango kwa sababu za kimazingira au udhaifu. Unaweza ukajifungia milango. Inawezekana ukaamini kwamba sitapona, sina vigezo, sina bahati, sitaoa wala sitaolewa. Uko unafikiria namna hiyo, sitatoka Misri, mimi ni mtumwa tu, mimi si kama yule, napitia haya kwa sababu ya laana, makosa nilifanya huko nyuma labda yamesababisha milango ukajifungia. Naomba nikwambie kitu, hilo ni shauri lako, si shauri ya Mungu. Woga wako, wasiwasi wako, mashaka yako hayawezi kuzuia kile ambacho Mungu ameweka mbele yako. Yawezekana umefunga mlango wa matumaini, baraka ukiamini haziwezi kuwa juu yako, lakini Mungu ataingia na kusimama katikati ya huo mlango uliofunga. Usiache kumwamini Mwenyezi Mungu. Naomba nikwambie, Mungu ni mwema hata kama unaona mlango wako umefungwa au unajifungia mlango kwa sababu mbalimbali, kwa sababu ya umri kwenda, kwa sababu unasema sina nguvu, kwa sababu sina mtaji, kwa sababu nimeumizwa sana, kwa sababu nimejaribu sana, kwa sababu nimechelewa, kwa sababu ya afya yangu. Hata kama unahisi hivyo, unajifungia mlango, ila Mungu ana uwezo mkubwa zaidi ya huo mlango unaofunga. Siku atasimama, atasema shalom. Naomba niwaambie kitu na niwabariki leo tunaposherekea katika sikukuu hii ya huruma ya Mungu. Baba yangu, mama yangu, dada yangu, kaka yangu, amini usiamini, uko mbioni kuona mlango iliyokuwa imefungwa muda mrefu inafunguka katika maisha yako. Hutaweza kuzuia, bali utaona afya yako ikiimarika ghafla. Utaona ghafla milango ya kazi inafunguka, uzazi wako utafunguka, biashara zako zitafunguka, ndoto zako zitafunguka. Utakutana na mtu sahihi maishani, utakutana na amani katika familia, utakutana na mafanikio katika maisha yako. Watoto wako watafanikiwa, wewe utafanikiwa, milango itafunguka. Nini kitatokea? Yesu Kristu mwenyewe, amini usiamini, atasimama katikati ya milango iliyofungwa, milango mingine unayojifungia, naye atatangaza amani yake. Ipokee leo amani ya Kristu. Amini, milango iliyofungwa haiwezi kumzuia. Amini, milango itafunguka, nawe utakuwa na amani. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu awabariki sana.